Maskani ya pepo.
Anaitwa Soma
Ati kwa ajili yetu mama na malipo.
Zai, unamsikia mama?
Nyoyoni mwa mama zetu na maskani kwa pepo. Ai, kwa nini mama hana malipo? Wamama watu wawili vitabu vinatueleza
Akitokea wacha
mitaji si wa
Anaitwa Mama
Nilizaliwa.
Tazama Akitoka Mama Zai, shangazi Halima unajiandaa.
Lakini sawa, Mola ndo aliona pia. Japo amepanga kuolewa, vigumu kweli kwa kuwa
Bibi ya watoto wake
kutegemea. Nitamwachia au nitakapofariki mwanangu,
kwenye nini?
Najua atapata tabu.
Kwenye nini?
Kama mwanangu
Liwalo na liwe,
nitakuachia, najua atapata tabu. Hapa katika dunia jamani, liwalo na liwe, hayo yameshatokea, hakuna la kufanya kosa
hakuna la kufanya. Mama we
liwalo na liwe, hayo yameshatokea, hakuna la kufanya kosa kuwa liwalo na liwe, hayo yameshatokea, hakuna la kufanya kuweza kuiokoa.
anaitwa Mama Zai shangazi shida zako
Mimi nakubali kwani wangu mashindani.
Kutokea Mashimba Majumba mama
Nakubali
wewe
Majira
unawahi kufanya
kukufuru Mungu
wewe
nilizaliwa.
anaitwa Mama Zai,
Nawahi kukufuru Mungu
kumbe shida zako zote.
nilizaliwa.
Anaanza shangazi, unajiandaa.
Lakini sawa, Mola ndo aliona pia. Na japo akipanga bora, miguu kwangu ni kwa kuwa Mwanangu anataka kusoma nye, mwanangu anaipenda shule,
Studio kamatia. Studio kamatia. Jamani, mama ametunza nini pale? Hata hatuoni, yani mmeziba hiyo zawadi yenyewe. Rudini nyuma basi, mama apate picha nzuri na mwanae kwenye kitanda. Oh. Jamani, watoto wa mjini, mama ametunza nini? Mama ametunza kitanda, si ndio? Usijiite mtoto wa mjini hadi leo unadanga, kumbe unalala chini. Usijiite mtoto wa mjini, watoto wako wanalala sasa, mtoto wa shangazi, wa mjomba, wa dada. Mtoto wa mjini kizazi chake kinalala salama kwa afya yake. Uongo uongo? Kama unamiliki kitanda chako piga kelele. Mwambie Mwapuya sio shida zangu kulalia vitanda vya urisi. Mwambie sio shida zangu kulala chini. Mtoto wa mjini unaumiza mbavu inahusu. Miliki kitanda chako ndio habari ya mjini. Mama amempa mtoto wake kitanda, unaambiwa tunza cha kwako, ukitaka utunziwe utachelewa. Studio naomba mrudishe mama, sio shida zako. DJ
mwanangu anataka kusoma nye, mwanangu anaipenda shule, mwanangu anafanya vizuri shule, familia yetu masikini nye, hela ya uniform sina, hela ya daftari sina, nauza karanga mwanangu nimsaidie,
Sura. Ni vizuri imeitwa kwa DJ. Anabandikwa mama sasa. Mama naomba twende. Tajiri anabandikwa sasa.
nagopa kuchekwa mwanangu namsaidie mie,
Tajiri anabandikwa sasa.
nauza viatu mwanangu nimsaidie mie.
Anabandikwa sasa.
Sione kama sisi nangaika, sione kama mwehu nangaika, wanangu someshwana,
Tajiri anabandikwa.
wanangu jua la kusomeshwana.
Tajiri anabandikwa DJ. Tajiri ngoja ubandikwe kwanza. Mama Zai ngoja ubandikwe kwanza. Hapo. Mama
Mwanangu anataka kusoma,
mama.
mwanangu anaipenda shule, mwanangu anafanya vizuri shule, familia yetu masikini, hela ya uniform sina, hela ya daftari sina, nauza karanga mwanangu nimsaidie,
Toba. Mama.
nagopa kuchekwa mwanangu namsaidie, nauza viatu mwanangu nimsaidie.
DJ kamatia kwanza.
Sione kama.
DJ kamatia, Mama Zai. Ndo maana kumbe. Ndo maana ndugu yangu. Kweli nimeelewa. Yaani hapo nimeelewa. Jamani, Mama Zai ameanza na mwanae kumtunza Silver. Sio tumeelewana, amemtunza Silver mwenyewe. Sio mwenzangu na mimi namuita babu njoo. Mibati ile pale Springo ndugu yangu na mimi unamvalisha mwanao unamtia kutunza sikio. Mmemwona Mama Zai alichotunza? Alafu kubwa kabisa, sio mwenzangu na mimi unamvalisha mwanao English gold fake angalia kwa Mama Zai amempiga kitu cha dhahabu. Ile yenyewe jamani, sio English gold. Ile dhahabu yenyewe. Mama mwenyewe mnamwonaje? Mama Zai, mchezeshe nywele upate hewa kidogo. Chezeshe nywele. Sio shida zako tajiri. Sio shida zako kabisa. Mama Zai ametunza dhahabu original kabisa, na pia amemtunza mwanae silver original, sio mibati ndugu zetu angalia kwa mieleni ya kuchovya chovya. Mtapata fangasi za masikio kila siku kwenda hospitali.